Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Leo asubuhi tuna ibada inayosema geuza jiwe liwe mkate.
Amen.
Unapoitika taratibu manake umelogwa. Ongeza amina tena ambayo ni nzito zaidi. Kuna mambo ambayo yanafanyika kimwili ambayo yana sababu kubwa na kusudi kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, na yana uwakilishi mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amina. Amen.
Na miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na mawe.
Amina.
Sema amina nzito zaidi.
Amen.
Tulisoma ya kwamba Mungu anamtokea Yohana kwa mfano wa jiwe kwenye kiti cha enzi.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Na yeye anajitapa ya kwamba ndiye jiwe kuu la pembeni, likimwangukia mtu linamsaga, na mtu akijikwaa kwenye hilo jiwe huwa anavunjika vipande vipande.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Na ni jiwe lililokataliwa.
Amina.
Na wewe kama umekuwa sehemu ya watu waliokataliwa, ujue Mungu amekutenga, unakwenda kutengeneza msingi mpya wa ukoo wako na familia yako.
Ndio. Amina. Amen.
Kama umeanza kukataliwa na unajua kabisa kwamba haupendwi, umekuwa mtu wa kutengwa na kuchukiwa kila wakati, ujue Mungu amekuandaa kuanzisha boma jipya au msingi mpya wa ukoo au kuanzisha ukoo mpya.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Sema amen.
Amina.
Unapojiunga na Yesu Kristo, umeanzisha ukoo mpya, familia mpya, umeanzisha kizazi kipya.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo lazima utengwe.
Kipya. Lazima.
Na Mungu anapokutenga manake anakuseti.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuna kutengwa na kuna kuseti apart, manake kukutenga kwa kusudi au kwa mpango maalum.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni Yesu anapokutenga, fedha za dunia nazo zinaweza zikakutenga, ili Yesu aanze kukupa fedha za kwake.
Amen. Amina. Amen.
Yesu anapokutenga, watu wa dunia hii walio kambi ya pili huwa wanakutenga.
Amina. Yes. Ndio.
Wanasema wasio na haki wamejitenga toka matumboni mwa mama zao, waovu wamejitenga toka matumboni mwa mama zao, marafiki waovu.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Mume muovu, baba muovu, mama muovu, mke muovu, ndugu muovu, jirani muovu.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Utaanza kuona hivi mapema sana.
Yes. Yes.
Hata akijilazimisha kuwa karibu na wewe, mtaachana kwa maumivu makali sana.
Ndio. Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Hebu sema geuza jiwe
Geuza jiwe
liwe mkate.
liwe mkate.
Mathayo ile sura ya 4 na mstari wake wa 3 tusome.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 4 na kuanzia mstari wa 3. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia Kristo akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya
amuru ya kwamba haya mawe yawe mikate.
yawe mikate.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mstari unaofuata,
Naye akajibu akasema,
majibu ya Kristo akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sema amina.
Amen.
Maneno haya
Yes.
anayatamka shetani akiwa amevaa maumbile ya nyoka.
Amen. Amen.
Kumbe shetani huwa anazungumza.
Amina.
Geuza jiwe liwe mkate.
Mkate.
Kimsingi mkate kibibilia Ni Yesu mwenyewe.
Amen. Amina. Amen.
Chakula cha uzima.
Amina.
Na jiwe kibibilia ni Yesu mwenyewe.
Yes. Amen. Amina.
Jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Shetani amevaa sura ya nyoka. Sema kila sura ya nyoka.
Kila sura ya nyoka
iliyovaliwa kwenye ndoto zangu, iliyovaliwa kwenye maisha yangu, ili kuniletea mashambulizi.
iliyovaliwa kwenye ndoto zangu, iliyovaliwa kwenye maisha yangu, ili kuniletea mashambulizi.
Sema kufa!
Kufa!
Sema Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie. Yes.
Maneno anayomwambia, kama kweli wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Mwana wa Mungu.
Yes.
Badilisha mawe haya yawe mkate.
Amina. Yes.
Kumbe shetani anajua kwamba wote waliozaliwa mara ya pili wakaitwa wana wa Mungu, wana uwezo wa kubadilisha mambo, yakachukua sura nyingine.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Anajaribu kutoa siri za watoto wa Mungu.
Amen.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate.
Hey.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako.
Bwana Yesu, Mimi ni mtoto wako.
Ule upako wa kubadilisha vitu uwe juu yangu, kuanzia sasa, ubadili pia hatima ya maisha yangu.
Ule upako wa kubadilisha vitu uwe juu yangu kuanzia sasa, badili pia hatima ya maisha yangu.
Sema Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie. Yes.
Watoto wa Mungu, anasema alikuja kwa walio wake,
Amen.
walio wake hawakumpokea,
Amina.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Wote Amen. wa Mungu. Yes.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe liwe mkate.
Amen. Amina.
Ni maneno ya kinabii kabisa, ya wazi, kwamba ndani ya watoto wa Mungu kuna uwezo wa kubadili jiwe likawa mkate.
Amen. Ndio. Amen.
Jiwe kuwa mkate sio jiwe la msituni.
Hapana.
Sio jiwe la kwenye mto.
Hapana.
Ni hali ngumu ya mazingira ulionayo, kuigeuza ikawa chakula.
Ndio. Amen. Chakula, chakula, chakula. Yes.
Uliwahi kuligeuza tatizo likakuletea ugali?
Amen.
Yale mambo ambayo watu wanayaona ni magumu, wewe Mungu akakupa ufunuo.
Ndio. Yes.
Kupitia hilo tatizo, mkate ukaingia.
Ndio. Fursa. Yes.
Kupitia hilo tatizo, mpenyo ukaingia.
Ndio. Amen.
Kumbe jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu anawapa neema watoto wake ni kubadili mazingira walio nayo.
Amen. Amen. Amina.
Mungu akuvuvie huo upako kuanzia sasa.
Napokea
Ile hali ngumu ulio nayo na matatizo ulio nayo, Mungu akupe mpenyo, yalete mkate katika jina la Yesu Kristo.
yote yote, geuka, geuka Yes. Amina.
Jiwe walilolikataa waashi limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
Hey. Ndio. Amen.
Kuna upako juu ya jiwe.
Amen.
Yule mtu mliyedhani hawezi kubadilika hali ya maisha yake, anaweza kubadilika mkashangaa.
Amen. Amen.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni nzito zaidi. Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa nini shetani anauliza hana uhakika?
Amina.
Kwa nini?
Yes.
Alidhani Musa alipozaliwa wakachinjwa watoto wote, walimuua na Musa.
Amen. Yes.
Akazani Kristo alipozaliwa, Herode akatuma mamajusi, waandishi na wapelelezi, wakaua watoto wachanga kuanzia mtoto wa siku moja mpaka miaka 2.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Ndani ya kipindi cha miaka 2 watoto wanauawa.
Yes. Amina.
Akafikiri na yeye alimuua kule ndani.
Amen.
Nisikilize vizuri, hauishi kwa bahati mbaya.
Hapana.
Mungu alikuficha toka tumboni mwa mama yako.
Ndio.
Kuna watu ambao shetani hana hakika kama ni wao.
Amen. Hana uhakika.
Jinsi alivyopanga majeshi makubwa kukufuatilia toka ulipozaliwa, anajua alishakumaliza.
Ndio. Ndio. Oho.
Kumbe neema ya Mungu imekufunika mpaka sasa.
Amina. Woo.
Kuna watu ambao shetani anadhani alishawamaliza.
Amen.
Uliwahi kufikiria hizi kafara ambazo wachawi wanazitoa kila siku, waganga wanazitoa kila siku kwa kupitia maajali?
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amen, wabarikiwe sana.
Amina.
Kupitia magonjwa ya ghafla na yale sugu.
Ehe. Ndio. Yes.
Je, wewe umekoswa koswaje?
Amen. Amina. Yes.
Kwa nini wanakufukuza usingizini lakini hawakupati?
Kwa nini? Yes.
Kwa nini wanakutegesha sumu lakini haufi?
Haufi.
Kwa nini wanatega ajali lakini haufi?
Ndio.
Mungu alikuficha toka tumboni mwa mama yako.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Ule upepo unaousikia,
Upepo.
mwili kusisimka, vitu vinatembea mwilini, mabadiliko ya kimwili, ni upepo tu umekupitia.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Yes.
Lakini kusema ukweli hawakujui mahali ulipo wala hawakuwezi.
Amina. Yes. Woo.
Ukishaokoka, neno kuokoka manake ni kubadilishwa, kuokolewa, kuhamishwa.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Mahali walikuwa wanakuona haupo tena, wanakutafuta sana.
Amen. Amina.
Kristo, ukitaka kujua shetani alikuwa ajui mahali alipo, wakati akiwa kwenye bustani ya Getsemani, juu ya mlima, maombi yake ya usiku, walimwendea saa 6 ya usiku.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Amina.
Anawauliza, mnamtafuta nani?
Yes.
Walikuwa wajui, hawamjui.
Amina.
Walidhani huyu mtu tulishamaliza, mbona tunamsikia tu anafanya mambo makubwa, yuko wapi?
Wapi? Yes.
Wanafika kabisa msituni, wameoneshwa kabisa na Yuda kwamba yuko hapa, wako pale, na mataa na marungu na mapanga, hawamuoni.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Manake alikuwa amehamishwa.
Amen.
Ninaamuru iwe hivyo kwako kuanzia sasa.
Amina.
Wale wanaokutafuta wasikupate wala wasikuone kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kumbe ukishazaliwa katika roho, unapotea kwenye system ya shetani, unakuwa huwezi kuonekana.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Sema amen nzito zaidi. Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi. Shetani hana vita na watu ambao hawana maana.
Amen.
Anapambana na watu ambao anaiona kesho yao.
Amina.
Kama unaona mambo yako yanazidi kuwa magumu, ujue ulitafutwa muda mrefu na bado unatafutwa.
Amen. Amen.
Lakini Mungu hakukingia kifua mpaka utakapomjua.
Amen.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Sema leo.
Leo.
Sema kila anayenitafuta.
Kila anayenitafuta.
Sema ni mwisho wa kuniona.
Ni mwisho wa kuniona. Yes.
Kuna watu wanalala wanashangaa hakuna kinachowagusa.
Amen. Yes.
Wanapitiwa na usingizi bila hata maombi na wanashangaa hakuna kinachowakuta.
Amen.
Mungu amekuficha.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi.
Hakuna la kushindikana.
Ni mwa